Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumewaita nyinyi kama sisi tulikuwa na kikao chetu cha dharura kamati ya fedha, lakini tukasema tuwaite wadau wetu kwa sababu mbili. Kwanza, tuwaonyeshe michoro ambayo wengine mnaijua, wengine hamuijui. Kwa hiyo tuwafanyie presentation ndogo sana kuhusu beach yetu ya Coco Beach au ufukwe wa Coco Beach. Lakini pili, nyinyi kama wadau tungependa kusikia na nyinyi mna maoni gani kabla ya sisi kuanza kutekeleza mradi ule. Kwa hiyo tunawathamini sana nyinyi kama wadau, nyinyi kama sehemu muhimu sana ya jamii. Lakini tatu, kutoa ufafanuzi au kuelezea utekelezaji wa maagizo yale ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhusu ufukwe wa Coco Beach. Kwa hiyo kulitokea sintofahamu nyingi hapo katikati. Watu wakawa na wasiwasi, watu wakasema hapa kuna nini, labda kuna upigaji, kuna nini. Kwa hiyo agizo la mkuu wa mkoa lazima litekelezwe. Kwa hiyo kama mnavyoona, niko na waheshimiwa madiwani, niko na wakuu wa idara, wote wajumbe wa kamati ya fedha. Kwa hiyo ningeomba kwa dakika chache tu tuwafanyie presentation ya Coco Beach pia, halafu nitawapa maelezo kidogo tu ya taratibu, lakini ni press release nitawapa muende nayo ambayo kila mtu atapata kopi yake. Lakini baada ya hapo ningependa tusikie mawili matatu kutoka kwenu, na naamini hatutachukua zaidi ya dakika 15 20, tutawaacha. Najua mna ratiba nyingi, najua kuna SADC, najua kuna matukio mengi sana, na tutataka tuwaweke hapa zaidi ya saa 5 na dakika 20, 5:30, nataka watu wanaelekea kwenye shughuli zingine. Naamini tutakuwa tujawachelewesha sana. Sasa labda tungepeana dakika 2, video ya dakika 5, muone ile presentation na wataalamu wetu hapa George IT, lakini vile vile tunaweza kupata maelezo kidogo kutoka kwa wenzetu wa ugavi, kidogo tu muone maboresho. Lakini najua na nyinyi mnaweza mkawa na ya kwenu mawili matatu, tutaruhusu mwishoni ili tuweze kueleshana vizuri. Lakini kikubwa sana nitaka tuongelee ufuko wetu wa Coco Beach na mwendelezo wake baada ya manake akiongea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, manake ni unakuta ni watu wengi sasa wamekuwa na concern kwamba ule mradi kweli bado upo au mradi ule umeshakuwa ni changa la macho tena. Sasa lazima tuiweke vizuri. Kwa hiyo ningeomba George, kama uko tayari, kama kuna sauti pia kidogo, nadhani sauti itakuwepo. Mwezi huu atakuwa amekamilisha. Bado wako kwenye mchakato, wanaendelea. Shortlisted mimi siwafahamu na naogopa kuwafahamu kwa sababu sasa huko sisi tumefumba macho, huko hatuingii kabisa huko. Huko sisi tutakuja kuambiwa ameshinda fulani, twende site tukaanze sisi kumshughulikia huko site, ndio sisi tunaenda. Lakini kwa sasa hivi ni mambo very technical, kwa sababu wataalamu wana mechi gharama, wana mechi uwezo, wana mechi financial capacity, wana mechi vitu vingi sana ambavyo ni vya kitaalamu. Kwa hiyo naamini watatenda haki, naamini atapatikana mkandarasi ambaye hatatuangusha. Kwa hiyo bado nadhani kwa ratiba hii tarehe 20 na atakuwa mwishoni wa mwezi atakuwa amepatikana. Kwa sababu inafunguliwa tarehe 19, which is baada ya siku 4 Jumatatu. Kwa hiyo saizi wataalamu wanaendelea bado na huo mchakato. Jamani, kuna wengine lote?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.